Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na DR. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255 715 524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni DR. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hapa bado tuko bustanini na kama unavyoona huu hapa unaitwa mkabili shamsi. Mkabili shamsi kwa lugha ya tiba ni bi maana haya majani yake huwa yanafuata jua, uelekeo wa jua. Jua likiwa linachomoza, majani yataelekea jua vile linavyochomoza. Yakiwa katikati, majani yataelekea katikati. Kama linaenda kuzama jua, na yenyewe yataelekea kule kule inapozama jua. Umeona? Jarab sana huu mkabili shamsi. Kuna matibabu mengi sana sana, sio kidogo sana. Matibabu ya masikio, matibabu ya kipanda uso, matibabu ya machango kwa wanawake, matibabu ya matatizo ya tumbo hata kwa wanaume pia. Nimeenda Umasaini nimekuta inatumika kama mboga. Umeona? Kwa hiyo ina faida nyingi nyingi sana. Sasa kwa leo nitaeleza faida mbili tu. Faida ya kwanza kwenye upande wa masikio. Mtu anayesumbuliwa na masikio, una ponda ponda, afu nakamua maji yake unatia sikioni. Mjarabu, hatari kabisa. Umeona? Hatari kabisa, hatari, best kabisa. Yaani katika dawa best ambayo na hata yale masikio yanayotoa usaha, wewe chukua majani yake ponda ponda, kamulia sikioni, ni mjarabu sana sana, mashallah, alhamdulillah. Alafu pia kwenye upande wa pili ni nzuri sana matatizo ya kipanda uso. Mtu anahisi kichwa kinataka kudondoka chini, mpaka macho anahisi anataka kuchomoka. Kwa sababu kuna watu wakikamatwa na kipanda uso, wao unaonea huruma. Unakuta macho yote mekundu, kichwa mishipa imesimama, kipanda uso cha hatari, kizunguzungu na nini. Sasa kiboko yake ni hapa. Kiboko yake ni hapa. Cha kufanya unachukua hii nani, jina lingine maarufu inaitwa mgagani kwa sio Waswahili. Umeona? Lakini kwa Waarabu wanaita nani, mkabili shamsi, au lugha ya tiba inaitwa mkabili shamsi. Kwa hiyo unachokifanya unachukua hii mkabili shamsi au mgagani kwa jina jingine, unachukua majani, unachukua na tangawizi, ponda pamoja, ponda ponda, ponde vizuri. Alafu yule mgonjwa mwenye hilo tatizo kipanda uso, utachukua kitambaa, utatia ule mchanganyiko ule ponda ponda, utatia kwenye kitambaa. Ukishatia kwenye kitambaa, alafu utafunga vizuri, utamfunga kwenye kipanda uso pale kwenye paji la uso, utafunga vizuri, utakaza. Itamvuta kwa mwepesi, anaweza kulia akakitoa kitambaa, lakini jitahidi umfunge vizuri ukaze. Kwa hiyo ukishafunga vizuri kikaza, itasumbuka sumbuka pale, atalialia. Ikishatulia basi amepona moja kwa moja. Mgagani huu ndio mgagani au jina lingine inaitwa mkabili shamsi. Kwa wale wenye kutatizika na hayo matatizo, tumieni huo mgagani. Umeona? Ni best kabisa, ni mujarabu kabisa. Hayo matatizo yote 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 yataondoka, matatizo ya kipanda uso, matatizo ya masikio yanayotoa usaha na kadhalika, basi tumieni haya. Na kwa wageni, tutaonana katika vipindi vijavyo. Billahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.